Ya mtu wa Mungu, ninaamini kwamba wengine tunaishi duniani kama maregulator, kama stabilizer, kama watu ambao itakiwa tuwemo ili kuweka sawa baadhi ya mambo bila kujalisha yamezoeleka kiasi gani, yamedumu katika vizazi kiasi gani, yalipokelewaje, yalielewekaje. Nimesikia uchungu sana kwa sababu roho ya mwanadamu anayeteseka vina uhusiano wa moja kwa moja na roho ya mwanadamu mwingine. Ndio maana unaweza kukuta mwanadamu mwingine anapoumwa, mwingine anajisikia vibaya, ama na mwingine anaweza akaanza kuumwa kwa sababu ya kuona mwingine anavyoumwa kwa muda mrefu, mwingine anavyopigwa, anavyoteswa. Kunakuwa na namna mwanadamu mwingine anajisikia vibaya. Kwa hiyo mwanadamu tu ambaye anaweza akasikia vizuri anapoona mwingine anateswa ni yule anayekuwa amevamiwa na mapepo ya kizungu ama ya Kiafrika. Utanielewa tu mapepo ya kizungu na ya Kiafrika yenyewe yakoje. Nimesukumwa, nimeona, okay, naona mengi ajabu ajabu, lakini nikaona nako huku niguse, nako nipite. Nimeona, nimejikuta nasikia kusema jambo hili baada ya kuona ushauri wa mhubiri mmoja akishauri watu waliouliza swali kwa namna kama hii. Swali linauliza, mimi naishi na mwanamke na mwanaume mlevi. Naishi na mwanaume mlevi, anajinea, anajikojolea, anatukana matusi, hana adabu. Lakini na wengine wakauliza, mimi naishi na mwanamke malaya ama mwanaume malaya, anazini zini ovyo, nifanyeje? Nikaona ushauri wa mhubiri, nikasema wahubiri, kama kuna kitu mzungu anajisifia, kama kuna kitu kilichoharibu utu wa watu ambacho mzungu anajisifia ni Biblia hii. Hii Biblia mzungu anajisifia kama kunyonya na kuharibu utu wa watu. Anajisifia mzungu, moja ya kitu ambacho kawaharibu wa Afrika kwa makusudi ni kwa kutumia hii Biblia. Kwa sababu hii Biblia kuna mahala Paulo anasema, nataka uelewe, mbona anaiponda Biblia alafu anaikote Biblia. Kuna mahala Paulo anasema kuna watu wanahubiri kwa hila katika Wafilipi 1 pale. Kuna watu wanahubiri kwa hila ili mateso yangu yaongezeke, lakini vyovyote vile iwe kwa hila au kwa nia njema, Yesu anahubiriwa. Hii Biblia kwa bahati mbaya wazungu wenyewe waliileta kwa makusudi mabaya. Ndio maana hata leo hii ukiamua usikilize kinachoitwa injili ya wazungu, yani wazungu bila mavyombo makubwa, mataa, ni magari, kusomba watu, kuwapa watu zawadi, kutumia CPCT, kukusanya watu kijanja kijanja. Injili za wazungu nyepesi sana, sio sasa hivi, vizazi na vizazi. Mimi nilikuwa najaribu, unaenda huko unasema kuna mzungu amekuja, unafika hapo unakuta mbona hakuna jipya sana, hakuna, ni kelele. Wazungu wanaamini kwenye kelele, wakipurukusha purukusha vitu. Sababu niliwahi kwenda mahali wakasema mzungu bwana, mzungu amekuja. Palikuwa bwana anaitwa Ntuso pale Tukuyu kule Ndembera. Mzungu amekuja, mimi nitaka kuweka mkutano wiki hiyo, nikakuta pana mzungu, ikabidi tuache, mimi nisogeze wiki ijayo. Akafanya mzungu pasa, mzungu mwenyewe nadhani budget hela ilikuwa inamuuma au budget haikuwa sawa, akavingirika vingirika pale, nikaenda kuona, haya twende bwana. Mimi nikaanza mkutano Jumatatu tena, nilikuwa fundi mitambo mwenyewe, nilikuwa mwimbaji mwenyewe, mhubiri mwenyewe, na kispika nabeba na baiskeli, spika nabeba na baiskeli na redio sabufa ndio ya amplifier. Siku ya kwanza tu ya kwanza, jamii iliyokuwepo pale ikasema huu ndo mkutano bwana. Huu ndo mkutano. Wazungu Injili yao nyepesi sana, nyepesi, sijui wewe unawaelewa vipi, lakini wazungu injili nyepesi sana, nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu najua sehemu kubwa ina hila ndani, ina hila. Sasa majibu ya mtu huyu, anajibu, hajui anajibu kwa msaada, anajibu kwa msaada wa elimu, elimu yenye makusudi gani? Kwa sababu Yesu aliyeletwa na wazungu, Yesu aliyeletwa na wazungu aliletwa kwa makusudi mabaya sana. Haya, niende kwenye majibu, niende kwenye majibu, na mimi nakutolea majibu kwa mujibu wa Biblia hii. Nakutolea majibu. Hii Biblia ililetwa kwa hila, lakini hata ikiletwa kwa hila ina uwezo wa kuokoa. Ndo shida. Kuna elimu sehemu kubwa ililetwa kwa hila. Demokrasia ililetwa kwa hila na wazungu. Vyote ni kuvuruga akili za Afrika. Biblia na dini zililetwa kwa hila. Vyote ni kwa ajili ya kuvuruga fahamu za Waafrika. Wenyewe wanajua wanachokifanya. Lakini kimoja tu walichokosea, kuleta Biblia. Biblia hata uilete kwa hila, kuna mtu anaweza akaichukua sawa sawa. Mungu anakuwemo mle ndani akitafuta tafuta roho inayoweza kumwabudu kweli. Akiikuta hii Biblia inaanza kuwa na nguvu iliyokuwemo ndani hapo kabla. Jibu lilikuwaje? Jibu likawa, kama mume wangu ni mlevi, ana matusi, hana adabu, au naishi na mume malaya, mke malaya, basi muombee na kuongeza upendo. Fulie nguo, muombee, mweke karibu, muogeshe, mpokee, sijui ifanyeje. Huyo Yesu huyo, huyo Yesu huyo wa wazungu huyo, huyo Yesu wa wazungu. Ni kweli mnasoma maandiko, upendo sijui usitiri wingi wa dhambi, ndugu yako akikuudhi, sijui. Nakusomea maandiko hapa, nakusomea maandiko hapa, nakusomea maandiko hapa. Huyo Yesu wa wazungu, mbona wenyewe unajua kwa nini wazungu wenyewe wanaishi siku nyingi? Sio kwa sababu ya vyakula vyao, sio kwa sababu ya vyakula vyao. Vyakula vya wazungu ndo moja ya vyakula feki sana, feki sana, feki sana. Sio kwa sababu ya vyakula vyao. Moja kitu ambacho mzungu anashughulika nacho, hapendi stress, hapendi maumivu ya moyo, hapendi maumivu ya moyo, hapendi ndo kitu pekee kinaweza kufanya ukaishi siku nyingi sana. Na ndio maana wakati mwingine hamuelewi, wao wanapoana wanaandika mkataba wa mambo ambayo watashirikiana, mambo ambayo yakienda kinyume hawatashirikiana. Nikwambie, anayejinyea, anaelewa, anatukana matusi, sijui ni malaya, anachepuka, hakuna cha kumwombea, anafanya makusudi, ni kiburi au jeuri ya fedha, jeuri ya jinsia, jeuri ya sura, jeuri ya taarifa zinazomzungumzia, ni kiburi au jeuri. Huyo hakuna cha kuombewa, hakuna cha kuombewa. Huyo anaambiwa acha, haacha na kula msimamo wa kueleweka. Huyu haombewi, haombewi kwa mujibu wa Biblia hii, haombewi. Dhambi unaagizwa acha dhambi, acha, sio ombea dhambi. Zaeni matunda yapasayo toba, sio ombeni matunda yapasayo toba. Ishi sawa na kutubu kwako, ishi, sio ombea uishi sawa, no, ishi, amua, acha dhambi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi inaachwa, unaikaushia, unaiambia kwa madhara haya, kwa shida hii, kwa sababu hizi naamua kuacha dhambi. Mbona kwenye makambi ya jeshi makatazo yanayokuwa yamekatazwa pale, mbona watu wanazingatia? Mbona wanazingatia nini? Kuna kibano cha kueleweka, mmoja anapata anawaambia 1000 kwamba hapa pana kibano fulani cha kueleweka, kibano cha kueleweka, au wachache wanaona, au mmoja anabanwa kweli kweli. Mbona makatazo yale yanaeleweka yale? Kwenye madaraja, kwa nini usicheze cheze? Wewe ni binadamu, ni makosa ya kibinadamu. Kwa nini usicheze cheze pale? Kwani kwenye madaraja unazingatia? Huyu anaelewa pombe, analewa pombe, anazini, anatukana matusi, hana adabu. Huyo ni makusudi. Ale msimamo wa maana huyo, ale msimamo wa maana.
Shida ni kwamba mnalazimisha sana kuishi na watu, mnalazimisha sana, na ndio maana mna mavidonda ya tumbo, mna mashinikizo ya damu, mna miguu inawaka moto, vichwa vinauma mara kwa mara. Ndio maana kazini mnafanya kazi hovyo. Kwa nini? Mmetibuka huko nyumbani mlikotoka, mnasababisha ajali. Mmetibuka mlikotoka. Vifo vingi vya Kiafrika sisi tumetegwa kwenye akili, tunavumilia visivyovumilika, tunabeba visivyobebeka. Ngoja niongee lugha ngumu hapa, vigumu. Mhubiri gani anatenganisha watu? Mhubiri gani anatenganisha watu? Mhubiri gani? Mhubiri gani? Mhubiri gani ndio vinini? Mbona mimi hapa kanisani, mimi hapa kanisani, hapa kanisani watu wanaacha kutenda makosa na dhambi kwa kuniogopa. Unaogopa, na usipoogopa na kutimua, usipoogopa na kutimua. Mbona wanaweza? Mbona wanaweza? Njoo ujaribu, njoo ujaribu, njoo ujaribu sali hapa. Njoo ujaribu sali hapa kama wewe ndio ulivyo. Wewe ni binadamu, wewe ni kukosea ni kibinadamu. Njoo ujaribu sali hapa. Njoo ujaribu sali hapa. Kukosea ni kibinadamu wapi? Kukosea ni kibinadamu wapi? Ndio maana jeshini hakuna samahani. Jeshini hakuna samahani. Kule ni elekezwa, tekeleza kama ulivyoelekezwa. Hakuna samahani, hakuna excuse. Kwani wale sio watu wale? Wale sio watu. Ni kwamba wanatolewa ujinga na upumbavu wa kizungu na mapepo ya kizungu. Pepo la kizungu inatolewa macho makao. Pepo la kizungu limewekwa kwenye akili, kukubalia kila upumbavu, kuamini Mungu anaweza na vitu unavyoweza, kuamini simama mwenyewe Bwana, vitu vya kusimama wewe. Mathayo 5 mstari wa 31. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe au mme na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati afanya, isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Isipokuwa, elewa Kiswahili wewe, cheni ujinga. Kaanza kusoma ya Kiyunani, ya Kigiriki, ya Kiingereza, sio ya nini. Soma yoyote utakayesoma. Isipokuwa mimi sinaga muda wa kusoma soma Biblia mingi, wakati moja tu tafsiri. Haya, umeshika tafsiri ipi? Imekufanya uweje? Isipokuwa kwa uasherati. Mume mke ana ruhusa ya kumwacha mke, ana ruhusa ya kumwacha mme. Shida ni kwamba ni mivivu ya kazi, ni mivivu ya kazi, mivivu ya kufikiri. Kama ndo mwanamke unasema watu nafia watoto natesa, kweli unakufa, kweli utakufa tena mapema sana. Nafia watoto mingi ni kwa sababu ya limeweka ndani, utafikiri sukule linapika tu, kazi ni kupika tu na kudaku, utafikiri golikipa linasubiri ataleta nini. Vya kuletewa tu vina manyanyaso, vya kuletewa tu vina manyanyaso. Afadhali huyu mtu anakupa kwa adabu yote, kwa adabu yote. Nilifurahia kijana mmoja alisema, mimi nilipomwambia mke wangu akae nyumbani, akae nyumbani, licha ya kuacha budget pale nyumbani ya kifamilia, nilikuwa namlipa mshahara kwa matumizi yake ambayo kama atatumia pale nyumbani, atanunulia mavazi, atasaidia kwao, ni juu yake. Lakini mume anafanya kazi, kamwambia mke wake abaki nyumbani, apike, aangalie watoto, alee familia, alee mimba, alee mtoto. Anasema bajeti ya chakula nyumbani natoa, mshahara mke wangu ambao angepata akiwa kazini nampa, na mimi nabaki na za kwangu. Kwa hiyo na yeye ule mshahara akipata ule mshahara, akiamua aongezee vitu pale nyumbani sawa, apeleke kwao sawa, anunue vya kununua sawa. Huyu mwanamke atakuwa anajijua kabisa kazi anayofanya ina thamani. Ina thamani, sio ili katuma mwanamke usifanye kazi, unaliweka sasa kama limsukule, unazini unavyotaka huko, sema hana kwa kwenda huyo atakula nini? Unatukana mimatusi, hana kwa kwenda huyo atakula nini? Huna adabu, unajinyea, unajikojolea kwa sababu kipande kikubwa sikujuaga mimi. Kumbe walevi nyie, walevi totally tu, walevi totally. Mnajinyea sana na kujikojolea nyie.
Nani wanafua mavi ya mtu mzima, mavi ya mtu mzima na mikojo ya mtu mzima kwa makusudi tu kabisa. Kwa makusudi tu kabisa. Ala. Fike mara tusiuane kwa stress bwana. Ndo ajali nyingi hizi barabarani huko. Mateso ya nyumbani. Kimwanamke kinazini tu, samahani, samahani, niliteleza. Uliteleza wapi? Makusudi. Makusudi. Mazingira ya umbea, kwa kusuka nywele, sijui kwenye saluni, kwa rafiki, unakaribisha marafiki nyumbani. Dhambi inatendwa kwa mazingira yake. Dhambi inatendwa kwa mazingira yake. Marafiki ulionao, unao chati nao, walio kwenye simu yako, iwe mwanaume iwe mwanamke. Dhambi ni mazingira. Ukishaingia kwenye mazingira ya dhambi utatenda dhambi. Allah. Kutiana stress tu, kutiana stress tu. Kutiana stress tu. Eti ni majaribu. Majaribu gani? Majaribu gani? Mtu anafanya kwa makusudi tu kabisa. Mlipatana hivyo mnapoana. Mlipatana hivyo. Mlipatana hivyo mnapoana. Mlipatana kutakuwa na majaribu, nitakuwa na zini kidogo nje narudi, nitakuwa na kutukana narudi. Nyie mnasema hamna mkataba. Hakuna watu ambao wana mikataba. Mnavyotongozana pale na kuambiana vimaneno vya kipumba pumba, pale ndo mkataba mnaingia. Ila tu mikataba sisi haizingatii kwa sababu inaandikwa kinjaanjaa sana. Inawekwa kinjaanjaa sana. Mwisho wa siku unakufa na miaka 22, 32, 35, 42, 45, 47, 52, 55, 65. Fadhali ungeanzia miaka 70. Wengi nyie ni stress, wengi nyie mikazi, wafanyakazi serikalini, wengi sio wabunifu. Mnasubiri tu makusanyo ya pesa zilizo pesa tayari, yani kwamba tuna makaa ya mawe, tuna chuma, tuna gesi, tuna maji, tufanye nini serikali ipate pesa kupitia hivyo? Amna, ni kuweka miushuru ushuru tu, hapa ushuru, hapa ushuru, hapa ushuru, hapa ushuru, kanunua hapa, kauza hapa ushuru, kanunua hapa ushuru, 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 mpaka mwisho wa siku vitu vinapanda bei kwa sababu ya miushuru, ushuru, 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 ushuru. Nini? Akili zimestack. Hamwezi mkapata pesa kutumia rasilimali zilizopo. Kwa naangalia nchi za Uarabuni kule wanatumia mafuta tu, vitu bei chini. Serikali inajiendesha kipande kikubwa kwa mafuta tu, mafuta sio mafuta tunayo, akili hatuna. Magesi tunayo, akili hatuna. Maji tunayo, akili hatuna. Mito tunayo, akili hatuna. Maziwa tunayo, akili hatuna. Makaa ya mawe tunayo, akili hatuna. Sababu tunachopewa ni mikaratasi ya wazungu. Vimagari hivi kinanunuliwa milioni 1, kinakuja kufika hapa na milioni 11, 12. Mi ushuru, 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 kile hamna. Wazungu walituletea elimu isiyotusaidia, Biblia ya kutuchanganya, ni demokrasia ya kutuchanganya, ya kutuchanganya. Mwisho wa siku ni kuambiana tu vya ajabu ajabu. Yote hivyo asilimia kubwa akili zinasimama. Stress za kutoka nyumbani, stress za kutoka nyumbani. Hizo umekusanya mama mkwe, wadogo zako, shemeji zako, wifi zako, umekusanya rundika nyumbani, kwa sababu naye yenyewe ni vivu ya kazi, ni vivu ya kufikiri. Kwa unatoka nyumbani, mara huyu kachukua cha huyu, mara huyu anarogana na huyu, mara huyu anamuibia huyu, mara kishemeji kinazini na kidogo cha, mara stress, stress, tunajaza stress vichwani. Vumilia majaribu, vumilia, hamna, hamna, hamna. Mwambie mtu hili no, fuata hapa, pita hapa, mekataa, nenda zako, nenda zako. Ndio maana wazungu, hujaona wazungu anaishi yeye tu na mke wake, anaishi yeye tu peke yake, hawaishi kundi kundi hivi. Mimi sikatai kuishi na watu, lakini afuate tunakwenda wapi, tunakwenda wapi, kwa sababu swala kufuata na kutokufuata ni makusudi ya mtu. Kufuata na kutokufuata ni makusudi, hakuna cha ubinadamu wala nini, hakuna cha ubinadamu wala nini. Swala tu ni kwamba ulilelewa kwenye mazingira fulani ambayo hayajali makatazo na miongozo. Kwa hiyo kokote unakofika unachosema mimi ni binadamu, mimi ni binadamu. Uje ujaribu na hapa, uje ujaribu na hapa, uone kama wewe ni binadamu.
Uje ujaribu na hapa. Mimi heri tuwe wawili, heri niwe peke yangu, heri tuwe wawili, heri tuwe wawili kuliko niwe na lijitu nasema mimi ni binadamu, mimi ni binadamu. Heri niwe peke yangu jangwani, heri niwe peke yangu. Binadamu, binadamu, binadamu ndio vinini? Tunakosea makusudi, tunakosea kwa jeuri, kwa kiburi, kwa kutokujali, kwa upumbavu. Ushawahi kukanyaga moto kwa makusudi, ukasema ni kwa bahati mbaya ukakuacha? Kwa nini ukanyagi mara kwa mara moto? Kwa nini ukanyagi mara kwa mara? Si wewe ni binadamu, wewe ujioni. Kwa nini ukanyagi moto mara kwa mara? Eh? Kwa nini uendi kulala kwenye lami mara kwa mara? Uendi kulala kwenye lami, mimi ni binadamu, nakosea, nakosea kibinadamu. Kwa nini uendi kulala mara kwa mara? Kwa nini unakuwa makini pale kuvuka? Kwa nini unakuwa makini kushika moto? Mihubiri na shauri, vumilia, muombe, funga na kuomba, funga na kuomba ndio vini? Mwambie macho makavu, acha tabia hii, acha. Na aache na atii, asipotii ale msimamo wa kueleweka. Nikusomee maandiko haya. Wakorintho wa kwanza sura 7, maliza. Wakorintho wa kwanza sura 7 mstari wa 13. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini, mkorofi, mlevi, malaya, mkorofi asiyeamini, na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Anakubali, kukubali, anakubali, anatii vitu, hamkosei adabu, hamtukani, hampigi, hamnyanyasi. Anakubali kukaa naye kimatendo, anajali maumivu yake, anakubali akae naye, kwa sababu kukubali na kukataa ni matendo, ni matendo. Kukubali, kukataa ni matendo, sio nakubali kukaa na wewe. Unakubali wakati unanifinya na nyembe, unakubali unanikatakata na nyembe, unanikatakata, unakatakata moyo kwa maneno magumu, unakatakata ufahamu, fikra, unaniumiza, unanipiga piga, unasema unakubali. Kukubali ni matendo, kukubali ni matendo. Matendo gani natenda ndio kukubali na kukataa. Tuelewane vizuri hapo. Tuelewane vizuri sana hapo. Tuelewane vizuri sana hapo. Na mwanamke huyo ambaye ana mume asiamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiamini, kwanza imeanzia mwanaume anayeishi na mwanamke ambaye anakubali kukaa naye kimatendo, wakae naye. 14 sasa, Wakorintho wa kwanza 7, sasa ni 14. Kwa maana yule mume asiamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wasingekuwa safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke. Mstari wa 15 wa Korinto wa kwanza 7 mstari wa 15. Lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Huyo asiyeamini, huyo mkorofi, huyo mlevi, huyo anayejinyea, huyo anayejikojolea, huyo anayetukana matusi, huyo asiyejali maumivu ya mwingine, akiondoka na aondoke. Ama wewe unayeteswa, ukiona maisha yako yana thamani kuliko makwazo. Allah, huyo ndugu mke au mume hafungiki. Kule tumesema mzinzi kama amefanya uasherati, mwache na oa au olewa, isipokuwa sio kwa haraka, kwa sababu na wewe una mitamaa fulani kichwani humo utaingia, kwa sababu wengi mnaoa na kuolewa kwa mitamaa, kwa mitamaa. Mimi naongea, mimi nimeishi miaka 9 nikiwa mtanashati. Baada ya kuokoka nimeokoka mwaka 2000, nimeoa mwaka 2009, nimeishi miaka 9. Miaka 9 sikuwahi kuzini, sikuwahi kuzini kwa namna yoyote. Nilikwepa mazingira, nilikuwa kijana mtanashati, pochi imo, nina nyumba nzuri Dar es Salaam, nimejenga 2004. Sikuwahi kuzini, sio watu fulani tu choka mbaya, sikuwahi kuzini. Wanawake tuliona walivua nguo kwa kila namna, walifanya majaribio ya kila namna, hatukuzini. Hatukuzini.
Hatukuzini brother, hatukuzini, hatukuzini na wao hawakuamini, hatukuzini. Tumeoa, tumeishi na wanawake wa kila namna, wamefanya majaribio ya kila namna, ya kila namna. Wakiwa wanasema kwamba mwanaume hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Sio wengine, sisi sio tu hatuwezi kutulia na mwanamke, sisi hata bila mwanamke kabisa, kwa msaada wa Mungu na kwa maamuzi binafsi, maamuzi binafsi ya kusema hili no, hili no, hili no, hili no, hili hapana, macho makavu. Kwa bahati mbaya dhambi inakwambia tu usipofanya utaaibika, utakuwa umepata hasara, lakini usipofanya haufi. Usipofanya haufi. Ni makundi tu na marafiki wa kijinga. Hapo nasema vumilia, niombeage, kaniombeage kanisani, utukanage wewe nikakuombeage mimi. Ujikojolee, ujinyee wewe, nifue nguo mimi nikaombe kanisani. Acha, acha pombe, acha kinachosababisha magumu. Acha makundi, acha marafiki. Simu yako, simu yako, simu yako itengenezee mazingira, iwe katika mazingira ambayo mke mume ataikagua wakati wote. Acha marafiki. Zaidi ya yote, nunua kitabu. Nunua kitabu hiki, hiki, hiki. Nunua kitabu hiki kinachosema kutubu kwa mtu au kwa Mungu kutakakosababisha upone magonjwa bila kuombewa na mtu. Hiki nimeeleza kusamea ambako huyu mtu unamuonya lazima atii, asipotii. Nimeeleza misimamo ya kumuonyesha namna ya kumwekea msimamo, kumwekea msimamo ili ashika adabu. Humu nimeandika humu, kutubu ni zaidi ya kumuinamia mtu, kugaragara chini, kulia machozi, kujipendekeza kwa vizawadi zawadi au neno nisamee. Kutubu ni zaidi ya neno nisamee. Kutubu ni zaidi ya kumuinamia mtu. Kutubu ni zaidi ya kugaragara chini. Kutubu ni zaidi ya kulia machozi. Jifunze mtu anayeweza kutubu. Anayeweza kutubu zaidi. Kwenye sura ya ngapi hapa? Sura ya ngapi? Kuna sura moja hapa ya 10 na ngapi? Na sura moja hapa nikuangazie katika yaliyomo hapa. Kuangazie katika yaliyomo hapa. Zaidi sura ya 10 inasema taratibu isiyo na majuto za kutubu au kusameheana kwa wanandoa waliotengana au waliotofautiana kiasi cha mmoja kutaka kumdhuru mwingine au kujidhuru au kukimbia. Sura ya 11 inasema kosa ambalo hutakiwi kusamehe kirahisi ni zinaa au uasherati. Kitabu hiki cha kutubu hiki. Hiki. Unamuona huyo aliyeniinamia hapo. Mwingine anasema mchungaji unainamiwa. Nimeandika kutubu sio kuinamiwa. Hiki hapa kitabu hiki. Nimeandika kutubu sio kuinamiwa. Hiki sio kuinamiwa, kutubu sio kuinamiwa, sio kulia machozi, sio kusema nisamee. Kutubu ni kuacha, kugeuka, kuacha mwelekeo, njia, mazingira, ushawishi, marafiki, vyote vyokuwa napelekea ukosee. Sasa nafikiri tumeacha sisi tu, bado tunacheza mipira, bado tuna marafiki wale tuliokuwa nao kule Ntuso Ndembera kule. Nafikiri bado tunakaa vijiweni, bado tunaangalia mipira, bado tunaangalia filamu, bado tunaangalia sijui maigizo, sijui nini, bado tuko kwenye TV, bado simu unapekua na kuonaona chochote. Tumeacha, tumeshinda kwa sababu ya kujitenga. Ndio maana unahitaji kanisa litakalobiri jinsi ya wewe kuacha dhambi na kuishi kwa ubora. Sio mimi makanisa tunashinda mafungu ya 10 na sadaka na watu kujaa ile jitambishe na watu 10,000. Na watu 10,000 mizinzi tu, miti na tamaa tu, ina maumivu tu, inaumiza wake zao na waume zao nyumbani. Ndio kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa ni kufanya watu waishi kwa raha, waishi kwa furaha. Kitabu hiki wapigie simu. Hizo namba ninazotajaga sio za kwangu, za wahudumu. Wapigie simu 0769 01 51 64. Narudia 0769 01 51 64 au 0655 43 66 03, 0655 43 66 03. Watumie pesa, inasoma Salome Mwampeta kwa kitabu hiki. Kama kitabu taki, lakini hiyo message sent and delivered, dozi umeshakula. Nataka nione watu wana raha duniani bwana. Mbona mimi nina raha? Mbona kipande kikubwa cha watoto wangu hapa waliooa, walioolewa, mbona wana raha? Mbona mimi mke wangu ana raha? Mbona naishi vizuri bwana? Mbona naishi vizuri? Kwa nini wewe isiwezekane? Kwa nini imewezekana kwangu? Kwa nini isiwezekane? Kwani mimi ni mnyama mimi? Kwani mimi ni malaika? Kwani mimi nimeshuka mbinguni? Si tumezingatia vigezo na masharti tu. Chukua kitabu, soma. Tuma shilingi 10,000, watakutumia kitabu popote ulipo duniani. Ikiwa Tanzania unahitaji hard copy, wanatuma kwa posta, wanatuma kwa basi. Hata nje ya nchi tunatuma kwa posta. Lakini zaidi ya yote, unaona pengine hiyo itakuwa njia ndefu. Unaposubiri hard copy, ununue soft copy. Tuma 10,000 hiyo hiyo, wanakutumia soft copy. Wanakutumia soft copy. Unaisoma tu, utaisoma tu, utaisoma tu, utaisoma, utaisoma, itakusaidia. Asante kwa kunisikiliza. Hey, sikwambia asante, hongera kwa kunisikiliza. Sababu sio mimi ninayenufaika. Mimi nakuhurumia tu wewe. Hongera kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila palipopindishwa patanyoshwa, kila palipoharibiwa patasawazishwa, na kila kilima kitashushwa. Maneno haya asema Bwana. Hii ndiyo kazi ambayo Mungu katuacha hai tuyaweke sawa, ambayo vizazi vyote havikuamini, viliona ndio utaratibu. Lakini sasa andiko anasema zamani za ujinga Mungu alifanya kama haoni, lakini sasa awaambia watu tubuni. Manake acha, acha, sio ombea, acha, amua kuacha saizi, acha. Hama kanisa, tafuta kanisa ambalo litakutune, litakuminya shauku yako na mapenzi yako. Alihubiri kijana mmoja anasema kuongozwa ni kulazimika kufanya mambo ambayo hukuwa tayari kuyafanya. Sio kanisa ina shida na fungu lako la kumi na sadaka yako. Yenyewe inaangalia wingi wa watu, waliangalia hawa watu na wamudu vipi, na wa control vipi, na wasaidia vipi, na watune vipi, na washika vipi ili watembee kwenye namna ambayo hawatajuta. Jamii zao hazijuti, hazitajuta leo au baadaye. Inatosha.